Lillah alwahid alqahar alaziz alghaffar muqawwil al-layli ala an-nahar tadhkiratun liulil qulubi wal absar wa tabsiratun lidhawil albabi wal i'tibar. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ila akhir aya. Tumshukuru Allah. Sikuyaumba makundi mawili, kundi la binadamu na majini, isipokuwa lengo la kuyaumba ni kunitumikia mimi. Ndugu zangu, ni lengo la kuumbwa ni kufanya ibada, kumtumikia Allah. Ibada zipo nyingi. Ndani ya muda mfupi ambao tutakuwepo duniani, tunahitaji tuweze kuzitafuta ibada tukufu, tuzishughulikie. Basi ukifika muda wa kuondoka duniani, tuondoke na kalima la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Maswahaba walijitambua, hawakufanya makosa. Walijua muda wa kuwepo duniani ni mfupi na ibada zipo nyingi. Kwa hiyo walihakikisha wanazitafuta ibada ambazo tukufu Mungu anazipenda. Wakizifanya ibada hizo itakuwa sababu ya wao daraja lao kupanda na utukufu wa Mwenyezi Mungu pia kuwa juu. Kwa hiyo walikuwa wakienda kwa Bwana Mtume Muhammad, wanamuuliza ili wafahamishwe hizo ibada, wazijue, waweze kuzishughulikia kikamilifu, wapate izza, wapate utukufu mbele ya Allah. Safari hii imeongozwa mmoja wa maswahaba ni Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Sa'altu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam ayyul amal ahabbu ila Allah, qal as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyu, qal birrul walidain. Qultu thumma ayyu, qal aljihadu fi sabilillah. Ibn Mas'ud akiongoza msafara anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, anamuuliza, ya Rasulullah, hebu tueleze ibada gani tukizifanya zitakuwa sababu ya sisi kupata utukufu mbele ya Allah. Tufahamishe zipi ibada anazozipenda Mungu tuzifanye kwa kiwango ili tupate kupandisha daraja letu kwa Mola. Hebu tuambie ya Rasulullah. Maswahaba wanahamu waambiwe ibada zilizo tukufu ili wazifanye wapate kuondoka duniani na dini. Ndio Mtume anawaambia ya kwanza, as-salatu ala waqtiha, ni kuichunga, kuiheshimu ibada ya swala, kuiswali sala ndani ya nini? Ya wakati. Yaani ukisikia adhana, wadharul bai'a, acheni shughuli zenu, acheni mishughuliko yenu, kusiwepo na shughuli yoyote itakayokushughulisha ikawa bora kuliko ukubwa wa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ole wako Mungu awe mdogo, mipira iwe mikubwa. Ole wako. Ole wako Mungu akose kusikika, ukasikia filimbi za mipira ama vijiweni unapiga stori, Allah anayetangaza mkubwa anakuwa mdogo. Ole wako. As-salatu ala waqtiha, zisalini sala ndani ya wakati wake. Na swala imekuwa kwa waumini ni amri ambayo imewekewa wakati maalum. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, anaambiwa birrul walidain. Baada ya kuheshimu ibada ya swala, ibada inayofuatia ni ya kuwafanyia wema wazazi wangapi? Wawili. Ibada ya pili kidaraja, yani unapozungumzia ibada moja, baada ya kumtii Mungu, maana yake unapozungumzia Mungu anakuwepo na mjumbe wake wa kutufafanulia Mungu ni nani, Bwana Mtume Muhammad. Ibada inayofuatia ni kuwanyenyekea, kuwatumikia wazazi wangapi? Wawili. Qultu thumma ayu, kisha akaambiwa ya tatu, Aljihadu fi sabilillah ni kufanya juhudi ya dini. Hebu tengeni mida mfanye fikra ya dini, fikirieni kuhusu dini, hatima ya dini. Hebu mkiweza haya, hadithi hii inatufundisha ibada tatu hizi zimeunganishwa. Ibada ya kwanza, Muislamu, ili imani yako iwe hai mbele ya Allah, ni kudumu na swala ngapi jamani? Tano. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama. Swala ndio nguzo ya dini. Hana dini asiyekuwa na swala. Uhai wa dini unapatikanika kwa Waislamu kukutana msikitini kutwa mara tano ndani ya rakaa 17. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu Mola wetu ndo tunakuabudu, wewe tu tunakutaka msaada, tunaomba ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Zipo njia nyingi watu wanapita, lakini zimepinda. Njia iliyonyooka ni la ilaha illa Allah Muhammad, bas, hamna njia nyingine. Kwa hiyo kupitia swala mtalea imani, mtajitambulisha, chimbuko la kumcha Mungu litaimarika, hakutakuwa na upuuzi wa kutawala maisha yenu zaidi ya ninyi kutengeneza ukaribu na Allah. Kwa hiyo ibada ya kwanza, ili muimarike, muwe hewani kidini, lazima Muislamu udumu na swala tano, tena mzisali ndani ya wakati. Heshimuni sana swala. Lakini baada ya kutimiza ibada ya swala, namna Mungu anavyopenda kuwaoneni ninyi mnasali sala tano, basi Mungu huyo huyo anataka ibada inayofuatia baada ya swala tano ni kuwatendea wema wazazi wangapi? Wawili. Kwa hiyo katika itifaki ya kitauhidi, baada ya kumtii Mungu na mtume, sisi wanaume wanaofuatia ni nani? Ni wazazi. Hii ndio itifaki ya ibada katika tauhidi. Na ibada ya tatu ni kufanya juhudi. Namna tunavyoona kusali ni ibada, basi pia na kuwatumikia wazazi ni nini? Ni ibada. Namna tunavyoelewa tukitimiza yale mambo ya faradhi, basi Mungu anataka baada ya kutoka kutumikia ibada zake kama ilivyokuwa swala, tushuke sasa, kinachofuatia kifuatacho kiitifaki ni kuwanyenyekea, kuwatunza wazazi wako wawili. Mungu anapenda baada ya kusali sala ndani ya wakati, basi ndivyo hivyo hivyo anapenda kuwaoneni mnawatunza wazazi wenu. Kwa hiyo tuwe na mtazamo huo kwamba Mungu anapenda mara baada ya swala, baada ya ibada za faradhi, ina faradhi inayofuatia ni kuwanyenyekea wazazi wawili. Kwa utukufu wa kuwatunza wazazi kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu kwamba unachukua nafasi ya pili, yani baada ya kumtii Mwenyezi Mungu anayefuatia ni wanafuatia wazazi. Na hili linaonekana vizuri tu unaporejelea Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mungu anasema na tumemuhusia mwanadamu awajibike, awatunze wazee wake wawili, wazee ambao mama amebeba ujauzito kwa tabu na amemzaa kwa tabu. Wastani wa kubeba ujauzito na kujifungua ni wastani, na zoezi la kumnyonyesha ni wastani miezi 30. Maana yake kitaalamu, mama anaweza akajifungua ujauzito kiwango cha chini akiwa na miezi mingapi? 6. Ukiongeza na miezi 24 ya kumnyonyesha inakuwa ni miaka mingapi? Unajumlisha miezi 6, unajumlisha na miezi 24, unapata miezi mingapi? 30. Ndio wastani. Ni lugha ya wastani imetumika. Kwa jukumu hilo, Uislamu unamwangalia mzazi kwamba ibada ya kumnyenyekea mzazi ni ibada tukufu, kama alivyounganisha tena kwenye aya nyingine, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisalu fi amain anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Na tumemuhusia tena mwanadamu awajibike kwa wazazi wake, kwa kuwa mama yake amebeba ujauzito kwa tabu na amejifungua kwa tabu. Zoezi zima hilo linampelekea mwanadamu amshukuru Mwenyezi Mungu, lakini awashukuru pia wazazi wake na atambue marejeo yake ni kwangu mimi. Kwa kuangalia haya tunaona kwamba kumbe utukufu wa kuwatunza wazazi unachukua nafasi kubwa. Baada ya toa kwa Allah wanafuatia wazazi. Baada ya kuliona hilo, tunakuja kuona ndugu zanguni watukufu kwamba alikuja mmoja maswahaba, tunamsoma Amri ibn al-As katika Sahihi ya Bukhari na Muslim, anamripoti mtu mmoja aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, aliyekuja kuchukua ahadi ya kuungana na Mtume kwenda kwenye jihadi. Ubayi'uka ala alhijra waljihad abtaghi, nimekuja kwako Mtume, ninachukua ahadi ya kwenda katika jihadi, mapambano ya dini. Nataka nifanye hijra, nitoke na niende kwenye jihadi. Abtaghi li ajra min Allah, ninataka ujira kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia, je, nyumbani kwako unao wazazi japo mmoja yupo? Akasema nao, tena sio mmoja, bal kilahuma hayun, wapo wawili wazazi. Akamwambia, fatabtaghi li ajri min Allah, unataka kweli ujira wa Mungu wewe? Akasema qala naam, ndio nataka. Akamwambia farji ila walidaika fa ahsin suhubatahuma, rudi kwa wazazi wako, nenda kawafanyie wema. Yani jihadi yako ni kuwatunza wazazi wako. Kwa hiyo kama unataka ujira wa jihadi, Mungu anakulipa jihadi yako, walau kwa sababu wazazi wako wako hai na ni watu wazima, wanahitaji msaada. Jihadi yako nenda kawatunze wazazi wako. Kwa hadithi hii tunasoma kumbe ikitokezea kuna juhudi ya dini na kuna kutunza wazazi, wazazi wapo juu zaidi kuliko kwenda kufanya jihadi ya nini? Ya dini. Angalia, haya ndio mafundisho. Kwa hiyo tunakuja kuona namna gani wazazi wanavyochukua umuhimu mkubwa katika maisha yetu sisi. Na swala la umuhimu wa wazazi kuunganishwa na tauhidi ya Allah si jambo geni, alikuanzia tu kwa Mtume sallam, bali hata kwa mitume wengine pia jambo hilo lilikuwepo. Mungu anatumia neno la wasia, imekuja kwenye Qur'ani sio chini ya mara nne, neno la wasia, wa waswaina, tumemuhusia mwanadamu. Usia ni jambo ambalo muhimu sana, huwezi kuliacha. Kwa hiyo kwa tamko la wasia Mungu anamrekodi Nabii Isa alayhi salam alipozaliwa akiwa mdogo, anafunguka anasema, wabarram biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, mimi nimehusiwa na Mwenyezi Mungu nimtendee wema mama yangu na sikuhusiwa niwe jeuri kwa mzazi. Tauhidi ya kumtii mzazi imeunganishwa kwa mtoto tangia akiwa tumboni. Uislamu ni dini ya kimaumbile. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa ni Muislamu. Kwa hiyo tumeunganishiwa kuwatii wazazi tangia tupo katika matumbo ya mama zetu. Kuwatii wazazi si swala la mjadala, ndugu zanguni. Kwa hiyo tunaona utukufu wa kuwatunza wazazi unaonekana katika sura hiyo. Lakini tukisafiri zaidi, kwa nini Uislamu unasisitiza sana umuhimu wa kuwatii wazazi? Kuna nini? Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir. Mungu anasema na tumemuhusia mwanadamu awajibike kwa wazazi wake. Mama yako amechukua ujauzito wako kwa tabu na amejifungua kwa tabu. Zoezi la kubeba ujauzito, zoezi la kujifungua, zoezi la kunyonyesha, kwa kweli unyonyeshaji Unachukua sio chini ya miaka miwili, ni miaka miwili. Kwa sababu hiyo una kila sababu uwashukuru wazazi wako na ujiandae. Kwangu mimi Mungu anasema mtarejea, nije nione mlitunze heshima hii, mliyazingatia maagizo haya. Ndugu zanguni, msiba kwetu Waislamu duniani ni kwamba maagizo ya Mungu na Mtume hayasikiki. Wanasikika wasanii, inasikika mipira, lakini maagizo ya dini hayafahamiki. Sasa hapa Mungu anatusisitiza kuwajibika kwa wazazi. Alipozungumzia Mwenyezi Mungu kwamba ametuhusia tufanye wema kwake, tuwajibike, tumwabudu yeye, anawaleta chini yake wazazi, wabil walidain, na wazazi mwafanyie wema. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba wazazi wana kila sababu ya kufanyiwa wema kwa mujibu wa kazi ngumu walioifanya.